Iko sawa? Sasa mada ya leo iko very clear. Gachagwa anafaa aende kesho. Gachagwa anafaa aende kesho. Tumeona wabunge wengine wa Central wanaanza kujiondoa, wanaogopa hiyo moto. Tumeona wabunge wengine wa Wiper wamesaini watatu, na tumeona hiyo motion imeletwa na nani, anaitwa nani? Mutuse Mwengi wa Kibwezi, ambayo kwa bahati mbaya ni Mkamba. So hapo mahali shida iko ni kwamba Kalonzo alisema huyu jamaa asiende, na akainstruct wabunge wake wapige no. So mimi na wasiwasi, je, bwana Gachagwa kwa vile walikuwa na mpango na Kalonzo, wanaweza fikiria kwamba je, Kalonzo alikuwa na wada? Kwa sababu yeye ameleta emotion, ilhali kuna wabunge wengi wangeleta emotion. Kwa vile wabunge wengi wa Wiper au kutoka hiyo Eastern watapiga no. So mimi nasema ya kwamba ndugu zetu wa Wiper kwa jumla, jikazeni tuondoe Gachagwa ili kiwanja ibaki level. Mkiwaacha ndugu zetu wakibaki pamoja, Ruto na Gachagwa, siasa haina chuki, hawa jamaa wanaweza patana tena kesho. Ndio maana sisi tumuondoa ili Kalonzo apate rais. Lakini nashangaa ndugu zetu wa Wiper waoni. Mnataka wabaki ndio waendelee kuungana tena? Manake watasameana. Bwana Spika, natukanwa huku na ni Msomali moja kwa watu 7,000. So mimi nasema kwamba ndugu zetu wa Wiper tuungane, tung'oe huyu mtu. Juzi naona wengi wanahojiwa, wengine walisema aende, lakini aende wa? Kwa hivyo walikubali Gachagwa aende, lakini wakaweka aende, waende wa? Tushapewa huyu mwizi moja, si tudili naye? Kesho tuletewe mwingine wa pili. Makosa iko wapi? So mimi sitaki kusema sana, manake time imeenda. Ndugu zetu wa Wiper, kesho pigeni yes, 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 ili hii UDA tuivuruge. Manake sisi ODM tukiingia mahali tunavuruga kila kitu, ndio kazi yetu hiyo. Lazima tuhakikishe Gachagwa ameondoka. Hiyo ndio ilikuwa agreement ya kwanza na Raila Amolo Odinga, tuondoe Gachagwa ili mtu wa Central akiwa rais tena hapa ni 2062. Akitoka Mkamba anaingia Jaluo, akitoka Jaluo anaingia Giriama. Na Giriama naye mnazana, chukueni kitambulisho, si kuzana, hakuna kitambulisho mnachukua. Chukua kitambulisho, muwe na voting power. Asanteni sana.